Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Nashukuru kwa ambao walikuwepo, kuna wengine wamekuja wameniletea ustaa, hawajataka kupanda pale stejini wakati walisema hadi wataimba. Kwa hiyo mimi naweza kusema wale ambao wamenisamini ndio watu wa muhimu kwangu. Ambao wamejitoa kwangu, wameperform, wameimba, wameniimbia, wamefanya nini, ndio watu wa muhimu kwangu. Kwa hiyo ambao wamekuja pia ni wa muhimu kwangu, ambao hawajaja pia niseme tu kwenye jambo lao lolote sikanyage, hata wafe siendi.
Pole sana. Wewe ulikuwa mmoja kati ya mashabiki wa Dulla Makabila ambao walikuwa kipaumbele sana pindi alipokuwa na tatizo lake hapa na Haji Manara, wakaenda mpaka polisi. Wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele kumsupport. Ulionekana popote alipokuwa anahitajika kiserikali. Na leo tumemwona kwenye bango yupo, lakini hajaonekana. Labda mliwasiliana naye au ndo wale wale ambao unadai walivimba?
Ndio maana narudia kwamba ambaye hajaja siendi. Mimi Dulla nimelala na nipigia dada yake. Lulu Dulla amewekwa ndani polisi, nimekurupuka vupu ndani kwangu hata sijanao usoni. Nimeenda kumtoa polisi, nimetoka naye nimeenda naye mpaka kwake. Tumempikia tena, nimepika mimi, nimempikia, nimeshinda kwake, nimeondoka usiku mimi. Na anajua hii party, na mpaka juzi ananiambia lazima niwepo mwanangu, jana lazima niwepo, leo asubuhi lazima niwepo, lakini hajaja. Sawa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Dulla ni kakangu, lakini kwa sababu ameniangusha kwenye jambo langu, sijui ana sababu gani. Lakini narudia, aliyekuja nitakuja, sitokuja.
Okay, bango lina zaidi ya na wanawake pekee waliopo hapa ni wewe na Ebitoke. Why akawa Ebitoke peke yake kwa upande wa wanawake? Na maana ndo star ambayo wa kike ambaye una ukaribu naye zaidi pekee.
Kwanza Ebitoke nilimwalika akasema anasafiri. Nimeailisha akaniambia nitakuwepo nitengenezee bango. Umeelewa? Nikamtengenezea. Wasichana wamekuja wengi, lakini hapa siwezi kujaza watu wote. Nikachagua watu ambao special, lakini special amekuwa special. Special kwangu mimi hapa amekuwa Lukamba, Obama, nani Yuzo, Bonga, Mwanya, Lomodo. Walioniangusha ni wachache. Kwa hiyo wachache kwangu hawazui kitu. Imenionyesha kwamba tokea nizaliwe nafanyaga party ndogo ndogo, sijaifanya kama hii. Imenionyesha ni jinsi gani naanza kukua kwenye sanaa. Kama mwaka huu nimefanya hivi, basi mwaka ujao itakuwa kubwa zaidi.
Lakini pia hongera kwa waliohudhuria, tunaona kuna ambao wamekusupport kwa hali na mali. Ameperform Lukamba, lakini pia vile vile hata Chino amekuja hapa na gang yake, alikuwa na Dogonoma na wame show love kweli kwenye stage. Yawezekana kuna msanii alifika hapa lakini kinamna fulani uliona pia alivimba humu ndani.
Alifika Rasco Sembo,
Yeah.
amefika, hajaniambia kwamba amefika. Mimi sijui kama amefika. Waliofika wote nimewakaribisha, nimewapa wakae. Natoka kumpokea Chino, namuona hapa ananiambia nimefika muda, mimi naondoka. Rudi ndani kama designer amemind. Lakini mimi niko na mambo mengi. Wewe niambie Lulu nimefika, sawa. Wote walioniambia mimi nimeshughulika nao. Ndio maana nimemuita nani hajapanda. Aliyofika ni Rasco Sembo, hajapanda stage. Wengine naona muondoka kama kina Karubeni wameondoka kwa sababu walikuwa wamechoka.
Okay. Ningependa pia tuzungumzie mambo out of your party. Nadhani kuhusu party yako tushazungumza mambo mengi sana. Labda nao unataka sasa kujua about mambo mengine ambayo yanaendelea. Hapa nimemwona alikuwepo producer wa Konde Gang. Producer wa Harmonize alikuja kushow love hapa. Na sasa hivi bwana Harmonize tunaona kama na trend sana mitandaoni juu ya penzi lake jipya, penzi na Poshy. Na Harmonize anakuthamini wewe, anakuonaga wewe kama mwanae, kama ndugu yake fulani hivi. Hivi ile penzi la Poshy na Harmonize, kwa upande wako kama dada ambayo ushawahi kuwepo pale Konde Gang, unalionaje?
Siwezi kuongelea sana kuhusu mahusiano ya watu. Siwezi jua moyo wa mtu amependana hajapendana. Halafu mimi wale ni familia yangu. Hata wao niliwaalika pia na wakaniomba nitengeneze posters ya asilimia kubwa ya pale, lakini wameniangusha. Mudi Mnyama alinicheki mwenyewe Instagram, sister vipi nije njoo. Wote wameniangusha. Wengine niliwafuata mimi, bro njoo, nakuja tengeneza posters. Wote wameniangusha. Kwa hiyo wameniangusha, lakini majambo yao nishafanya.
Nishafanya hapo sikulipoga hata mia mbovu. Sijui umeelewa. Kwa mimi sasa nitaenda kwa loenda. Show ya Chino tarehe 4 nitaisimamia kidedea. Show ya Lukamba, kwanza Lukamba ndio ninayefanya naye kazi. Nitasimamia kidedea. Show za watu wengine nitasimamia kidedea. Walionikataa tuendelee kukataana.
Okay, hapo hapo nimekuuliza sasa hivi unaonaje kipindi kile cha Kajala na Harmonize ilipokuwa mshamsha na moto wa penzi na wa Poshy na Harmonize, kwako unaona ipi ambayo ni ya moto zaidi?
Watu wameshachoka kiki ya Harmonize ya mapenzi. Wanajua kila siku wewe msanii haendi bila mapenzi. Haoni wenzake. Yaani asipokuwa na mahusiano amepotea. Akiwa na mahusiano amekuja. Na sasa amekuja lakini nyota yake kidogo imepoza kama mkojo wa ngedere, sio kama alipokuwa na Kajala. Mimi nyimbo sijaielewa. Nyimbo sijaielewa.
Nyimbo hujaielewa? Sio kali hapo. Harmonize ameachia ngoma, umeisikiliza tayari?
Inaitwaje?
Hii ngoma yake I Made ambayo alikuwa amefanya na rapper wa Marekani. Ameiachia usiku au ndio alikuwa busy na bado?
Sijaisikia na yenyewe.
Okay. Kuna kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania kwa sasa?
Sijaisikia. Naweza kuambia kwamba tujifunze kuwa na cha kwanza utu, cha pili kusapotiana. Kuna sisi ambao wanasemaga Mungu, kuna watu ambao wamewatoa chini na kuna ambao wamekuchimba kwenye matope. Naweza kusema mimi ni moja Mungu amewachimba kwenye matope. Sawa? Kitu ambacho sijapenda kwa mashabiki wote yule. Mzee huyo alipokomenti kwenye msiba mamangu, sawa? Tufanye mamangu tumemzika mwaka jana mwezi wa 10. Babangu aliniambia msiba tunalia wiki 2, sawa? Da, maisha yangu ni Instagram. Nilipoposti Instagram iliharibu hadi mahusiano yangu ya mapenzi kwa sababu kwenye group tu ambayo yuko boyfriend wangu wakasema mimi nimeact mamangu hajafa kwani nimeingia Instagram. Instagram watu walitukana sana kila mtu. Wengine namuua nimepata lambi lambi. Naweza kama mamangu mimi kwanza alikuwa ni katibu wa CCM wa Mbeya nzima, alikuwa na hela. Siwezi mimi nikaposti lambi lambi kwa mamangu wakati watulia walitoa lambi lambi. CCM walitoa lambi lambi, wabunge, madiwani, mawaziri kwa mamangu walitoa lambi lambi. Leo mniambia mimi Instagram natafuta lambi lambi. Serious. Cha pili, Juma Lokole huyo ambaye mimi namuita dada Juma. Mtu salamu mumfikishie. Alikuwa ni mwanangu, alafu ni mtu ambaye namheshimu kinyama. Sawa? Juzi nipo kwa Dula. Wamenichukua video yenyewe na simu yao ya kipumbavu, sio ya kisenge. Wanajua alivyoongezea kuedit, wameniharibu. Imepostiwa kwa sababu mimi na Juma tulikosana kuhusu product zangu. Sawa. Nikamdm Juma, naomba ufute hiyo. Unataka uniharibie biashara. Akanijibu biashara gani? Anacheka na nikejeli. Kwa WhatsApp. Nia yake ilikuwa ni kuniharibia product zangu. Sasa niambie, naweza nikanawa makeup afu niambie ile sura mlioiona pale na hii hapa wameongezea maedit yao ya kipumbavu. Sasa mimi mtu achezi na biashara yangu, afu mimi tayari nina wateja Marekani wapi? Sasa Juma Lokole nilikuwa nakuheshimu popote nitakapokuta, sio trending. Yule mimi kwangu ni mchumba, afu mimi nishagonga sana wanaume kama wale kabla sijaamua kutulia. Nishaikula sana wanaume ambao wamesha left. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Juma, popote pale ulipo kwangu wewe ni mchumba, afu waambie wenzako wananijua. Nishakula wasanii mnaojiita hip hop wote machoko nishaikula. Nitakufurahisha siku. Yaani hiyo ni memendi kutoka rohoni mpaka leo naiongea hapa Juma Lokole. Nitakufurahisha mwanaume uliokimbia kwenye kundi la kiume.
Anauliza, anataka kujua kuhusu
Kwa wiki yako pendeza na kaka yako Lukamba, kinaendelea nini huko?
Siwezi kumwongelea yule demu, ila nachoweza kumwambia acha kunipakazia kwa watu kama mimi ndo nimeharibu mahusiano yake. Siwezi kuongelea madhaifu yake, ila ni demu ambaye chizi afu anapenda kutrendi. Ila mimi nitamjibu, mimi sio kama Lukamba. Ndio maana hata siku nilomjibu niambia Lukamba, wewe simjibu utampa trending, huyu namjibu mimi. Kwanza hajamwacha Lukamba, Lukamba kamwacha. Umeelewa? Wanaachana, mimi nipo kwao. Lukamba anaondoka anaachana, mimi nipo kwao. Lukamba hajamwacha yeye. Kaamua kukimbilia Instagram aonekane yeye ndo kaacha. Kutafuta mwanaume wa mchongo kwamba aonekane yeye ndo kaacha. Ila cha msingi wewe demu, mimi sibishani na watu ambao wameoza na kupiga huko. Na siwezi kukupa trending. Unaponichafua kwa watu kote unakopita. Mwanangu, habari zinatufikia, tumekaa tu kimya, tuwezi kukujibu. Na hutapata jibu la Lukamba, hakuna trending.
Na Lukamba ni birthday boy. Si uliniambia mimi nakulana naye? Nakulana naye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.